Sijui unaelewa vizuri. Nimesema hapa tunagusa familia, malezi ya kifamilia na hata taifa. Katika tawala wanasema kuna tawala hizi, kuna utawala wa huru, ule utawala huria, mwenyekiti anajua. Kuna utawala wa kiimla na kuna utawala wa kidemokrasi. Utawala huria ni ule utawala ambao kila mtu anafanya kivyake, hakuna kiongozi wala msimamizi. Utawala wa kiimla ni utawala ambao ni kiongozi anayetoa maagizo na wananchi wanafata bila kuhoji. Hasara ya utawala huu wa kiimla ni kwamba kama kiongozi atatoa maagizo, hayatotekelezwa maagizo yale na wananchi, ila kwa kusimamiwa na mgambo au na mabomu ya machozi. Mfano ni sawa, wanasema mpaka sasa mfano wa uongozi wa kiimla unatumika katika nchi yetu kwa baadhi ya matukio, hasa yanapojitokeza majanga au magonjwa ya mlipuko. Yaani likitokea kipindupindu, kuna hiari tena kwa wananchi, linatolewa tu agizo, nasema funga vibanda. Sawa shehe, mtalia tu. Ndio mfano wa uo. Lakini unaona athari yake inakujaje baada ya kuambiwa kipindupindu, chemsheni maji, sio bana, hakuna kuuza vyakula sijui na vitu kama vya huo, mpaka migambo wanaenda shehe. Sijui umeelewa vizuri. Huo ndio uongozi wa kiimla. Uongozi wa kidemokrasi ni uongozi ambao kiongozi, yani ni uongozi wa wote. Yani sisi wote tungeamua kujitawala, lakini tunamchagua mmoja wetu awe mwakilishi wetu. Sijui unanielewa? Yani sisi wote hapa tungeweza kuwa wenye vitu wa mitaa, tukajiendeshea mambo yetu kwenye mtaa, lakini demokrasi tunamchagua huyu kama mwakilishi wetu, ambapo kupitia mikutano ile mikuu ya mitaa atachukua maoni yetu, na kama kutakuwa na maagizo anayotaka kuyatoa kwenye mtaa, atapata nafasi ya kuzungumza na wananchi na wao watoe maoni yao. Halafu baada ya hapo, hatua inayofuata ni utekelezaji. Huhitaji mgambo ili wananchi watekeleze, kwa sababu ni sehemu ya maoni yao kile mnachokwenda kutekeleza. Sijui unanielewa? Unanielewa? Sijui. Mimi huwa na sura mbili, shehe na mwanasiasa. Hatuwezi kwenda wote manispaa, lakini tunamteua mmoja diwani wetu, huyu ni mwakilishi wetu, naye atakuwa na vikao kupitia ODC, kwamba mikutano ya mitaa huwa kwa mwaka iko 6, kila baada ya miezi miwili shehe. Halafu inafuata ODC, kamati ya maendeleo. Kwa hiyo diwani atakutana na maoni ya wananchi kupitia kamati ya maendeleo ya kata. Yeye atayabeba maoni haya, atakwenda nayo wapi? Halmashauri. Kama kutakuwa na jambo ambalo limetokana na maoni ya wananchi, analisimamia, sio lake.